Hayawi hayawi sasa yamekuwa sasa rasmi. Simba Sport Club kutoka Tanzania imeanza harakati za kumwinda kocha baada ya kumfukuza Pablo Franco Martin, kocha mkuu. Sasa Simba wameanza taratibu za kutafuta kocha mwingine ambaye atarithi mikoba ya Pablo Franco Martin. Tutakwenda kumuona ni kocha wa aina gani ambaye Simba wanamtaka na mpaka sasa wako katika mazungumzo naye. Kuna uwezekano mkubwa sana siku mbili hizi wakamtambulisha kocha huyo, kwa sababu kwanza wao walisema watatambuliza kocha ili kuweza kumalizia mechi zilizobaki za ligi kuu. Takriban zimebaki michezo minne ambayo Simba atakwenda kucheza. Kwa hivyo anataka alete kocha mapema ili aweze kucheza mechi kadhaa, ambapo pia atapata muda kuweza kujua wachezaji na kuanza kutafuta wachezaji ambao anawataka. Kwa hiyo baki na mimi, baki hapa Real Media, tutaenda kukupatia taarifa rasmi za kuhusiana na kocha huyo, ambayo taarifa hizi tumezipata nyeti kabisa, ambazo unaweza usipate sehemu nyingine, lakini hapa tumekuletea taarifa hizo na tetesi za kocha mpya ambaye anatakiwa kuja katika klabu ya Simba. Kwa hivyo nikukumbushe tu unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, au unaweza ukatufuata pia katika mitandao ya kijamii pale Instagram tunatumia jina la Real Media _online, lakini pia unaweza kutumia jina la realtv.online. Tunapatikana moja kwa moja Instagram, Facebook pia tunatumia jina la Real Media pale. Unaweza kuna group pale utajiunga na unaweza kaandika maoni yako hapo. Sasa mimi nisikucheleweshe, moja kwa moja twende kuangalia kocha huyu ambaye wanamchukua Simba Sport Club kutoka Tanzania. Ya, huyu anaitwa Stuart Baxter, ana miaka 68. Huyu ni kocha ambaye Simba wanamtaka, anaitwa Stuart Baxter mwenye umri wa miaka 68. Sasa taarifa nakusomea kama ilivyo, inasema kwamba Stuart Baxter 68 years in his serious negotiation with Simba Sport Tanzania to take over as the new head coach after the sacking of Pablo Franco. I will provide more details on this soon. Here the right news only. In Swahili, Stuart Baxter yuko kwenye mazungumzo mazito na Simba ili kurithi mikoba ya kocha mkuu baada ya kumtimuliwa kwa Pablo Franco. Nitatoa maelekezo zaidi juu ya hili hivi karibuni. Hii ni taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa mwana michezo lakini pia mwandishi wa habari nguli kabisa anaitwa Mick Mick_Junior 45. Unaweza ukaenda katika page yake pia ukamfollow huko. Jamaa anajua sana na jamaa ana taarifa nyingi nyingi sana. Sasa hizo ndo taarifa ambazo tumezipata kwamba Stuart Baxter mwenye umri wa miaka 68, kuna mazungumzo kati ya Simba na yeye. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa pia akatangazwa siku si nyingi kama kocha mkuu wa klabu ya Simba. Sasa kwanza nirudie kidogo kuhusiana na Pablo Franco. Safari yake ya Pablo Franco ilikuwaje mpaka amekuja kufukuzwa? Pablo Franco alichukua mikoba kutoka kwa Didier Gomes da Rosa ambaye yeye aliweza kuachishwa kazi baada ya kufungwa na kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Alifungwa na Jwaneng Galaxy kutoka pale nchini Botswana, ambapo waliweza kutolewa na Pablo Franco aliweza kutambulishwa rasmi kuwa kocha mkuu wa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, ambapo Pablo Franco aliweza kushika mikoba hiyo na kuweza kuiendesha Simba baada kutolewa katika kombe la klabu bingwa, lakini alisaidia Simba kwenda katika kombe la shirikisho ambapo aliweza kucheza katika hatua ya makundi, ambapo mchezo wa kwanza katika mechi za kimataifa kwa Pablo Franco aliweza kucheza na ASEC Mimosas ambapo aliweza kushinda bao 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini mechi ya pili waliweza kucheza pale nchini ugenini ambapo waliweza kucheza na US Gendarmerie, timu kutoka pale nchini Niger, ambapo waliweza kutoka sare ya 1-1. Mchezo wa tatu walicheza na Berkane ugenini, ambapo Simba aliweza kufungwa bao 2-0. Mchezo wa nne walicheza jijini Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo waliweza kucheza na Berkane, ambapo Simba aliweza kushinda bao 1-0. Mchezo wa tano waliweza kukutana na ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast, lakini pia mchezo huo haukuchezwa hapo kutokana na maandalizi ya kombe la Afrika 2023 waweza kucheza nchi nyingine, lakini Simba aliweza kupoteza mchezo huo kwa kupigwa bao 3 na hao wa Ivory Coast. Lakini mchezo wa sita Simba alimalizia nyumbani akicheza na US Gendarmerie ambapo aliweza kushinda bao 4-0. Lakini baada ya hapo Simba alishika nafasi ya pili katika kundi ikiwa na kocha Pablo Franco Martin, ambapo sasa waliweza kuqualify na kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Robo finali Simba aliweza kupangiwa na timu kutoka South Africa, Orlando Pirates, ambapo waliweza kucheza mchezo na Orlando Pirates. Mchezo wa kwanza cheza katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Simba aliweza kushinda bao 1-0, goli Ilifungwa na Kapombe katika mkwaju wa penalty. Lakini pia mchezo wa pili ulichezwa pale nchini Pretoria, South Africa, ambapo Simba dakika ya 65 Chris Kope Mugalu aliweza kupewa kadi nyekundu na baadaye kupatikana goli ambapo liliwafanya kwenda katika hatua za dakika zingine ambazo ziliongezwa dakika 30, ambapo mchezo huo uliisha katika bila kufungana, lakini baadaye ukaenda katika hatua ya penalti ambapo Simba ilitolewa katika hatua ya penalti. Hiyo ndo safari ya Pablo Franco Martin akiwa katika Simba katika mechi za kimataifa. Baada ya hapo akaja katika ligi kuu ambapo waliweza kucheza mchezo dhidi ya Dar es Salaam Afrika pale mkoani Mwanza, na huu ulikuwa mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho la Azam ambapo Simba aliweza kufunga bao 1-0, goli likifungwa na Faisal Salum akicheza dhidi ya Yanga, na hapo safari yake ikaishia hapo na Simba wakaweza kumfukuza kazi Pablo Franco Martin. Hiyo ndo safari fupi ya Pablo Franco Martin akiwa katika klabu ya Simba ama kikosi cha Simba. Sasa Stuart Baxter kama atatangazwa rasmi kama kocha mkuu wa Simba, atamalizia mechi 4 zilizobaki za ligi kuu, lakini baadaye kwenda kucheza katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwani Simba tayari ameshika nafasi ya pili na no doubt kwamba Simba itamaliza katika nafasi hiyo ya pili. Kwa hivyo Tanzania inapeleka timu 4, kwa maana kwamba kombe la klabu bingwa zinaenda timu 2 na kombe la shirikisho zinaenda timu 2. Kwa hivyo Simba kuna uwezekano mkubwa kwa 100% atacheza tu kombe la klabu bingwa. Kwa hivyo itakuwa ni safari yake, tuangalie kwamba atapangiwa nani na nani. Hizo ni taarifa fupi ambayo tumepata kufafanua kuhusiana na kocha Pablo Franco Martin ambaye ameachishwa kazi. Hapa pia unaweza ukaona kabisa pictures of Simba CEO and Stuart Baxter in discussion for him to become the next head coach of Tanzania Giant. Unaweza ukaona hapa huyu ni CEO Barbara Gonzalez akizungumza na Stuart Baxter ambaye anatarajiwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo hapo ndo unavyoweza kumuona. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa muda wote ule akaja kuifundisha klabu ya Simba Sport Club hapa nchini Tanzania, na akizungumza na CEO hapa. Kwa hiyo kama watakubaliana, basi kuna uwezekano mkubwa sana kocha huyo akatua jijini Dar es Salaam siku si nyingi na kuweza kukabidhiwa mikoba sasa aliyoiacha bwana Pablo Franco Martin. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, lakini tunakusisitiza tu usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo ili uweze kupata taarifa mbalimbali hasa za usajili kwa kipindi hiki ambacho ligi kuu bado imesimama kidogo, kutukupisha michezo ya kimataifa ambayo nafikiri wiki ijayo inaweza kuendelea ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Lakini pia tumeona NBC wakitambulisha kombe jipya wakishirikiana na bodi ya ligi nchini Tanzania, ambaye kombe hilo ambalo atachukua mshindi ambaye pia bila shaka atakuwa ni Yanga. Kwa hivyo kwa sasa ni kusubiri tuone kwamba nini kitajiri baada ya wao kuweza kutangaza kombe hilo. Lakini mpaka sasa taarifa tulizozipata ndio hizo kwamba Simba kuna uwezekano mkubwa akatambulisha kocha mkuu Stuart Baxter ambaye yeye pia ana umri wa miaka 68. Sasa tutakuletea taarifa rasmi kuhusiana na CV ya kocha huyo na namna ambavyo safari yake ya ukocha ilipoanzia. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye, tukutakie siku njema. Asante.